Watu wanne wa familia moja ya mganga wa kienyeji aitwaye Petro Sagalika akiwemo mjamzito wameuawa kwa kukatwakatwa na mapanga na wananchi na kuchomewa vitu vya ndani ya nyumba yao na nyumba hiyo kubomolewa katika mtaa wa Katandala, kata ya Msambara, wilayani Kasulu mkoani Kigoma kwa kutuhumiwa kuhusika na vitendo vya ushirikina. Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti.
Waliouawa ambao tayari wamezikwa katika eneo la nyumba hiyo wametambuliwa kuwa ni Mzee Petro Sagalika, mkewe Susan Mnuka na watoto Fonsi Petro na Aniza Petro aliyekuwa mjamzito, ambapo watoto waliosalia wa marehemu wameeleza kusikitishwa kwao na kitendo cha wananchi kuchukua sheria mkononi na kuitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya wahusika.
Tukio hili limetusikitisha kwa sababu moja, limekuwa kama tukio la kinyama. Serikali ninaiambia ije inisaidie ili tukio hili la kinyama lisije likajiinua tena hata kwa familia iliyobaki.
Sema tusaidie, tusaidie polisi ije tusaidie huku. Ndio yeye aliyoishuhudia.
Kwa hiyo ni wananchi ambao walikuwa au
Ni wananchi tena, nasikia walikuwa wengi tu.
walikuwa wengi sana.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Msambara Evans Buchonko anaeleza namna mauaji hayo yalivyotekelezwa.
Wakawa wanachukua moja moja, wanaleta eneo la tukio, wanakata na panga. Wakaja hapa kwenye familia ya mzee, akabomoa majumba yote kama mnavyoona hivi. Wakamchukua mzee mwenyewe, wakapeleka barabarani, wakaua. Wakamkimbilia mwanamke mke wake ambaye ndo Bi Suzana Mkuka, yeye akajaribu kuwatoroka, lakini wakamwahi, wakamkamata, wakaua, wakapeleka barabarani.
Mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Simon Anange amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba serikali kupitia vyombo vyake vya dola inafanya uchunguzi zaidi, ambapo amekemea hatua ya wananchi kuchukua sheria mkononi.
Familia hili ilikuwa ni ya mganga wa kienyeji na inaonekana ni mauaji ambayo yamefanywa na watu wengi. Kama serikali tuna laani mauaji haya na kwamba si vizuri sana kujishikilia kwenye imani za kishirikina, lakini vyombo vinavyohusika vinalifanyia kazi na vikimaliza tutatoa taarifa rasmi.
Ni kiripoti kutoka mtaa wa Katandala, kata ya Msambara, katika halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma. Mimi Deogratias Nsokolo, ITV.